Hii ni Live TV na huu ni udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania ambao unakujia hapa kila siku kwa kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Na leo Februari 15 tunaendelea kukujuza namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kupitia hapa katika udondozi wa Live TV. Na kama ilivyoada, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Jumanne leo, habari iliyopewa kipaumbele ni tulia na utata wa kina Mdee, achora mstari kati ya uhalali na uharamu wao bungeni, asema Chadema bado ina kazi ya kufanya, chama chatoa msimamo kikibainisha ramani mpya. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Mwananchi limeandika ngoma bado nzito Ngorongoro, Majaliwa awatuliza wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mbowe hatujala chakula mchana kwa miezi 5. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia Mwananchi limeandika uchumi, shilingi bilioni 200 kuwabeba wamachinga mikopo nafuu. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ziara ya Samia Ulaya inavyofungua upya milango ya uwekezaji. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, Majaliwa afunguka kuhusu Ngorongoro, asema wanaangalia utaratibu utakaofaa uhifadhi eneo la Loliondo, asisitiza wote wanatambua kuwa idadi ya watu na mifugo imeongezeka ndani ya hifadhi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Spika awavutia pumzi wa bunge 19 Chadema. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. TRA kudhibiti ubora wa bidhaa kidigitali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. DC Lushoto, viongozi wa dini wakemea mauaji nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Aliyekuwa mjumbe wa baraza tawala la Sudani akamatwa. Habari katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Majira likiandika fisi wageuka tishio jipya kijiji cha Ntobo. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia akaribisha wawekezaji wa Ufaransa nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa atoa msimamo uhifadhi eneo la Loliondo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape asifu TSN ateua wajumbe wa bodi. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4. Watumishi NHIF kortini, hasara ya bilioni 3.8. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Tulia wa bunge 19 Chadema ni halali. Habari katika ukurasa wa 4. Bunge lataka utafiti miradi ya kimkakati. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe aliye njaa aieleza mahakama jinsi yeye na wenzake wanavyokosa chakula miezi 5 sasa. Habari katika ukurasa wa 2. Machinga wapewa uhakika wa mali zao. Habari katika ukurasa wa 2. Tulia atoa msimamo wa bunge wa Chadema. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, huku gazeti Nipashe likiandika korti kuu yatupa ombi la mawakili wa Sabaya. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo na burudani ukurasa wa mbele umeandika Yanga biashara kukipiga usiku. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamhuri lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni giza nene Ngorongoro. Ni kwa nini? Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika mwendo kasi wanakufa tai shingoni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Taharuki sadaka ya kuchinja shuleni, mamia ya kondoo wachinjwa, wanafunzi shule ya msingi walishwa nyama, wapigwa picha, wazazi washtuka, wazuia watoto wasiende shuleni wakidai ni aina ya kafara isiyokubalika. Mkuu wa wilaya aingilia kati, aitisha kikao cha dharura. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Maelfu ya walimu kupata msereleko, habari katika ukurasa wa 11, huku gazeti hili likiandika nchi masikini huzisaidia nchi tajiri, si vinginevyo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Nape Nnauye aibua gumzo kila kona, habari katika ukurasa wa 21. Jamhuri katika makala limeandika sitani asante Rais Samia, Waziri Nape, habari katika ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa 19 umeandika muujiza wa Isra na Miraj. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele sakata la Ngorongoro, Majaliwa waanza na Loliondo, asema serikali inaangalia utaratibu unaofaa kwa uhifadhi eneo hilo, asisitiza ushirikishwaji kwa kusikiliza maoni ya wananchi kufanya maamuzi sahihi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Dr. Tulia awakiingia kifua ubunge 19 Chadema, asema kwa sasa wapo kwa mujibu wa sheria na katiba. Habari katika ukurasa wa 4. Asema suala la bunge live linazungumzika. TARURA yavuna bilioni 320 tozo za simu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Maboresho barabara Kaliua kuboresha uchumi wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika kurasa za mbele za magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti ya Mwanaspoti, kata keo ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Nabi aicheza mechi kiprofesa, Biashara watamba hamtahamini. Hii ni kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Biashara, mchezo utakaopigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Inonga arudisha mkwanja Yanga, amkimbia Mayele Airport, asimulia mkanda mzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba wapewa mchongo CAF, Simba vs Ruvu Shooting ni Jumatano saa 1 kamili usiku, kombe la shirikisho la Azam Sports uwanja wa Benjamin Mkapa. Star Azam wafunga hat-trick. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika big match ni Champions League leo Jumanne, PSG vs Real Madrid. Mechi ni saa 5 kamili usiku uwanja wa Parc des Princes. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti pia limeandika Man United vs Brighton ni EPL leo Jumanne saa 5:15 usiku uwanja wa Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, huku gazeti hili likiandika kombe la shirikisho la Azam Sports ni leo Jumanne, Tanzania Prisons vs Polisi Tanzania. Mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pamoja na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu Jumanne leo, lenyewe limeandika Simba hakuna wa kutuzuia CAF. Pablo asema wanapiga nje ndani hadi robo fainali. Kocha Asek mwenyewe amekubali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Simba, GSM yampa maagizo maalum Mayele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi awapangia Biashara United mziki mnene. Bosi Simba atopa dongo Yanga. Ni dongo gani hilo? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi, huku Sport Extra likiandika PSG vs Real Madrid ni leo Jumanne saa 5 kamili usiku, huku Sporting CP dhidi ya Manchester City ni leo Jumanne saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Nikukumbusha, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate notification pale ambapo kuna kuwa na habari mpya hapa Live TV.